Nyakati unaweza ukapita kwenye nyakati ngumu ukajiuliza maswali yasiyo na majibu, mambo magumu. Na wewe sio wa kwanza, hata Paulo aliwahi kuwa na wakati mgumu sana. Maandiko yanasema nimemuomba Mungu mara tatu mwiba huu nitoke, haukunitoka. Mungu akamwambia neema yangu ya kutosha. Unaweza ukapita kwenye mazingira magumu sana, usipokuwa mwangalifu, huwa unaweza ukatumiwa na adui mlango wa kukutoa kwenye kusudi na kukutoa kwenye mstari. Mimi niliwahi kuwa na mtoto. Nashukuru Mungu alimponya baadaye. Na alikuwa na ugonjwa ambao ulikuwa wa ajabu sana, anaanguka mfano wa kifafa. Na lilipoanza kutokea jambo hili, nilikuwa sikuambiwa mimi. Nilikuwa sikuliona. Nilikuwa nasikia tu watu wakiniambia mtoto wako anaanguka ugonjwa mfano wa kifafa. Mimi nikamuuliza mke wangu, kwenu kuna kifafa? Kwa sababu kifafa ni ugonjwa wa kurithi. Isikawa ile pepo limepitia kwenye hiyo genetics, sijui vitu gani hivyo wenyewe wana science wanasema. Akasema hakuna. Nikauliza kwetu hakuna. Nikasema hiki kitu gani hiki? Na unajua mimi ni mwinjilisti tena wa taifa, na anautumiwa na Mungu kwa madhihirisho, ishara na maajabu. Hilo sio jambo jipya kwangu. Sema shetani huna adabu. Huna adabu hata ya kuazima tu uitumie kwa siku mbili tatu upite zako. Huna adabu sana. Yaani katika magonjwa yote unaweza kunifanyia vituko, unifanyie hiki kitu. Nilikasirika. Nikawa natafuta nione kwa macho yangu, na ikawa anamfanyia vituko, mimi sipo. Siku sikatokea niko nyumbani tunakula. Amekaa hivi, nimekaa hivi. Nikaona anabadilika, pa, akadondoka mbele yangu. Yaani nilikasirika. Nikawa natafuta nikemee hii pepo kwa jina gani la Yesu, maana Yesu ana majina mengi. Ushawahi kupata hiyo shida? Yani nianzie jina nitumie, yani nimtaje Yesu katika ukuu wake kutoka kwenye engo gani yani? Yani nilimwacha ligaga pale karibu robo saa nzima, yani sijapata mpenyo wa namna ya kushughulika na hilo pepo. Nikalitokelezea hapa. Ilipigwa fire mpaka namaliza bila. Unaelewa nikisema maneno hayo maana yake? Maana yake hamna kitu. Mtoto yuko chini. Ikabidi nitulie. Ushawahi kukemea pepo mpaka ukatamani kuwazima nguvu kutoka kwa mtu mwingine? Hivi ni nani angelikuwepo hapa? Una hasira yani. Sasa kuna vitu vigumu vinatokeaga kwenye maisha ya watu. Mimi sijui nazungumza nini kwenye maisha. Vitu vigumu sana. Na katika mazingira hayo ndipo adui anazungumzaga maneno mabaya kwenye moyo wako. Uone watu wajanja, fire na nguvu, haleluya, Mungu yuko hapa, hajapatwa. Awekwe kwenye kona ndio utasikia Mungu wangu mbona umeniacha? Unanielewa ninachokiongea? Unajua watu wana tabia ya kufanyaga majaribu ya wenzao madogo kwa sababu halijampata. Halijampata. Lakini ziko nyakati ngumu katika utumishi huu, ziko nyakati ngumu na adui anajua kutumia nyakati ngumu. Ziko nyakati ngumu. Ziliwahi kunipata mimi. Nilipigana hiyo vita mpaka nikasema Mungu hiki ni nini? Wakati mwanangu amepata referral anapelekwa Muhimbili sasa. Na mimi na mkutano wa siku 8 Makambako. Nimekaa vikao na mke wangu. Nasema tuna referral ya kwenda Muhimbili na natakiwa kwenda wapi? Makambako. Chagua wewe, niende na mwanao, niende na mtoto wetu Muhimbili au niende Makambako nikahubiri, nikirudi ndio tutashughulika na mambo ya referral hii. Akaniambia kwa vita tuliopigana Muhimbili ni nini? Nenda, ukishamaliza utamkuta mtoto. Ameshaacha shule, yani ameacha shule, alikuwa anasoma sekondari, ameacha shule mwaka mzima hajaenda shuleni. Maana walimu wamesema hatumuwezi huyu anayesimama hapa, mwinjilisti wako huyu wa taifa, huyu mkatibu wako mkuu, mtoto wake aliwahi kuwekwa nyumbani na mapepo. Sasa ukiniambia ulikuwa umepoa, sawa, mimi nakubali. Ulikuwa huna imani, sawa, mimi nakubali. Ulikuwa hujui maandiko, sawa, mimi nakubali.
Ukushirikisha wenzako, mbona mimi sikuwa na habari? Sawa, sikukushirikisha, hamna shida, utanitafuta siku moja. Paulo mtume anasema niliomba mara ngapi? Mara tatu na sikupata jawabu. Nilipokuja kusikia kutoka kwa Mungu akasema hiyo haitoki, hiyo iache hivyo hivyo. Sasa wewe unazidi Paulo, neema yangu ya kutosha. Lakini mimi nashukuru Mungu hakuniambia neema yangu ya kutosha. Mimi alichomoa ile kitu. Nikaenda Makambako siku ya kwanza, siku ya pili nasikia mama ananipigia simu. Anasema leo kwa mara ya kwanza mtoto hajaenda chini. Akasema leo tena mtoto hajaenda chini. Nimemaliza siku 8 mtoto hajaenda chini. Ninatoka Makambako naelekea Kilimanjaro, naendelea na safari zangu. Daktari wa Zanzibar alikuwa amempiga daktari mwenzake wa Muhimbili kumpelekea referral case hiyo, na ni mwalimu aliyemfundisha chuo kikuu udaktari. Akasema nakuletea mtoto kutoka Zanzibar na kesi 1 2 3, na nimepiga picha sijui ya vitu gani huko kwenye mwili wake, naomba ushughulike naye. Hii itakuwa case study na nadhani tunahitaji kumpeleka India. Wakati wa Anton ananiambia hivi, baba fanya vyote lakini India siendi. Sasa kuna imani nyingine hata mtoto anakutia moyo. Nimefika Dar es Salaam ndo nataka kwenda zangu Kilimanjaro, simu inapigwa kutoka Zanzibar kwamba mbona unatafutwa hupatikani? Maana nimewapa namba zako, mbona wewe hupatikani? Nikamwambia tu, ndugu, yule mtoto mbona kapona? Daktari alikuwa mkali kweli kweli. Nimeandika hapa appointment yako, nimekuombea appointment, hata usikae foleni, ukifika Muhimbili talalala. Nikasema haya makubwa. Nikampigia mama simu, isiwe tabu. Hata kwenye maandiko alisema kama kweli ni muujiza nenda kwa makuhani wafanye nini? Sasa huku hatuna namna ya kuthibitisha kwa njia ile ya Agano la Kale. Tunaenda kwenye sayansi wapime vyote wanavyovijua wao, watasema ana tatizo ama hana tatizo. Na walikuwa wamepiga picha ya moyo. Moyo sijui una vitu gani sijui wenyewe waliona huko. Akaingizwa kwenye limtambo moja hivi. Wanacheki humo ndani. Nikakuta daktari mmoja wa Muhimbili alikuwa anaitwa Dr. Apollo, sijui na nani mwingine. Nakumbuka yule mwanamke alikuwa anaitwa Dr. Apollo. Alafu kulikuwa na mwanamume mwingine sikumbuki jina lake. Wako pale anasema ha, mbona video tuliotumiwa, picha tuliotumiwa na hiki tunachokiona ni tofauti. Alafu akaniuliza, au ulimpeleka kwenye maombi? Sasa unamuuliza mchungaji maombi, si ni sawa? Yaani unajua kumuuliza mchungaji maombi ni sawa na kwenda polisi na kusema eti hapa huwa mnapigaga watu makofi. Polisi jamaa unauliza makofi polisi. Polisi makofi si ni vitu vya kawaida tu hivyo. Ndio habari gani umeamkaje? Ndio. Nikajua Mungu ametenda. Nikajua Mungu ametenda. Nikajua Mungu amefanya. Lakini mazingira hayo magumu yanawafanyaga watu wajikwae. Yule kijana alirudi shuleni. Yule kijana anamaliza form 6 sasa. Lakini alipoteza mwaka mmoja kwa sababu ya vita yake ya afya. Mwinjilisti mwenzangu, unapita kwenye jambo gumu linalokuumiza kichwa, ambalo mwangalizi hawezi kuwa na majibu, askofu hawezi kuwa na majibu, rafiki yako hawezi kuwa na majibu, pesa yako hawezi kuwa na majibu, chochote hakiwezi kuwa na majibu. Ni Mungu tu atokee. Nataka nikutie moyo, usije ukajikwaa katika jambo hilo, kwa sababu adui atalitumia kuua kabisa utumishi wako.
Jibu News TV hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.